Hii yenye kichwa kinachosema mtendee mema jirani yako. Tuanze katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Asiyebadilika, badilika, nimempata rafiki wa kweli asiyebadilika, badilika.
Rafiki wa duniani sio wema, sio wema, sio wema. Rafiki wa duniani sio wema, sio wema, sio wema. Utakuwa naye vizuri leo, kesho yake atakugeuka. Utakuwa naye vizuri leo, kesho yake atakugeuka. Wanabadilika, badilika wanadamu, wanageuka geuka wanadamu, wanabadilika badilika wanadamu, wanageuka geuka wanadamu. Mfano mzuri ni kwa Petro, alikuwa mtu wa karibu na Yesu. Mfano mzuri ni kwa Petro, alikuwa mtu wa karibu na Yesu, lakini alimsaliti. Mwisho wa siku alimkana, lakini alimsaliti. Mwisho wa siku alimkana.
Vizuri sana wakati wa raha, wakati wa shida watakukimbia wote, marafiki wa duniani.
Nimempata rafiki wa kweli asiyebadilika, badilika. Nimempata rafiki wa kweli asiyebadilika, badilika. Ni Yesu, rafiki mwema, ni Yesu, anipenda, ni Yesu, rafiki mwema, ni Yesu, atupenda.
Dunia imekwisha, imeingia kupotea. Alimtuma mwanawe Yesu kwetu atuokoe kutoka utumwani. Tunasema asante, tunasema uinuliwe, tunasema asante, tunasema uinuliwe. Ulimtoa mwanawe Yesu afe kwa ajili yetu wenye dhambi, ulimtuma mwanao Yesu afe kwa ajili ya wenye dhambi.
Wastahili Mungu wetu, wastahili sifa utukufu, wastahili Bwana, wastahili kuheshimiwa, wastahili Mungu wetu, wastahili sifa utukufu, wastahili Bwana, wastahili kuheshimiwa.
Wastahili, wastahili, wastahili Mungu wetu, wastahili.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 7, mlango wa 5 tunasoma mstari wa 14 na hadi 15. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 14 na 15. Nalo neno la Mungu linasema hivi: ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Amen. Hili ndilo neno la Mungu. Tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili linatufundisha juu ya mtu yeyote awaye, yaani mtu yeyote awe ana utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua kipande cha kwanza tu mstari wa kwanza Mungu anasema nasi kuwa na utaratibu. Mimi najua ya kwamba kila jambo au kila familia ina utaratibu, au katika maisha yetu yana utaratibu. Katika kumtumikia Mungu kuna utaratibu, na katika maisha ya kawaida ya nyumbani kuna utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mama naye ana utaratibu wake juu ya familia na juu ya kama mama wa familia, na baba naye ana utaratibu juu ya familia kama yeye ni kichwa cha familia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tuwe na utaratibu. Kwa hiyo Mtume Paulo anapowaambia Wathesalonike kuwa na utaratibu, kwa hiyo leo Mtume Paulo anasema na kanisa la Uwemba, anasema na dunia ya leo, anasema na sisi kama Watanzania au kama sisi watu wana wa Uwemba, kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kumtumikia Mungu pia ni agizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni agizo. Kwa hiyo katika kumtumikia Mungu kama ni agizo, kuna utaratibu. Hapa duniani kuna utaratibu, kuna taratibu nyingi kama nilivyosema mwanzo. Iwe ni serikali ina utaratibu wake, iwe ni vyama vina utaratibu wake, lakini kanisa lina utaratibu wake. Lakini hivyo vingine vyote vikitakiwa viwe safi, lazima utaratibu ulio mzuri ni utaratibu ule unaotokana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ambao ni agizo la Mungu tuwe na utaratibu. Ndio maana tumesoma katika andiko lake. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati wa Musa, Musa alipewa utaratibu wa kuongoza taifa la wana wa Israeli. Ndiyo amri zile 10. Ni utaratibu kuwa watu wataishi hivi, watu wataenenda hivi. Tukitoka kwenye utaratibu, tukiwa nje ya utaratibu, tumemkosea Mungu. Kwa hiyo mara nyingi sisi inawezekana katika kuishi kwetu tumeishi nje ya utaratibu Mungu asiotaka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata ukichelewa kanisani umekosa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utaratibu mwingine tunaufanya usiompendeza Mungu, na pia kuna utaratibu ambao unampendeza Mungu. Kwa hiyo ni chaguo lako leo kufanya utaratibu ule unampendeza Mungu au usiompendeza Mungu, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuwepo mahali hapa ina maana tunataka utaratibu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu akiwa na utaratibu usiofaa, jitenge naye kwa utaratibu wake. Ina maana utakapojitenga na utaratibu wake lazima umwambie. Lakini dunia ya leo utakuta maisha ya leo tunavyoendelea kuishi, jirani inawezekana anakosea au ndugu anakosea, hatuwezi kuonya. Hatuwezi kuonya. Lakini kumbe wewe uliye kanisani unapomwona ndugu yako anaenda na utaratibu usiofaa, yafaa umfundishe, yafaa umuelimishe. Lakini utakuta tumenyamaza kimya.
Ina maana tunaponyamaza kimya tunaupokea ule utaratibu wa ndugu ambao usiofaa wa kupotea. Anapopotea yule, unapotea wewe, maana na damu itatutaka mikononi mwetu. Si kwa upande wa sisi wanawake, wangesema jamani, tuchague wasiotaka kuvaa nguo na wanaotaka kuvaa nguo duniani, wanaume na wanawake. Sisi wanawake tungechagua wengine kuto kuvaa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika dunia ya leo, wanaovaa vizuri, wanao hata wanaume wakivaa mlege, lakini licha linaonekana linguo lile la ndani limekuwa safi au libaya, lakini linaonekana linguo fulani. Lakini mwanamke, wanawake wengi tunapenda kama tutembee uchi. Je, ule ni utaratibu? Lakini tumetoka kwenye utaratibu wa Mungu. Utakuta mtu mwingine amevaa nguo unafikiri amechongwa. Unafikiri amechongwa mtu. Vile visanamu vile vinachongwa na kigauni kimeishia hapa tu. Unafikiri tumevaa nguo kama za kuchongwa. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta gauni yani tumeshona limeishia hapa hapa. Hiki kizingiti hiki kiko nje. Nguo iko hapa. Halafu kamebana, kamechora makalio. Sasa tukisha tunakwenda tumevaa. Hapo wewe mwenyewe yani unashusha shusha hakashuki, lakini umevaa mwenyewe. Unakashusha shusha hakashuki, lakini umevaa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ule ni utaratibu kuungwa. Hata ukiwa unazeeka utaendelea kuungwa, kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuyafanye hayo. Kama zile nguo tumesahau, jamani, turudi tuwafundishe watoto wenzenu. Wakati tunakuwa tulikuwa tunavaa nguo hii hapa, tulikuwa tunavaa nguo hii hapa. Unajua tunamkosea Mungu hata kwa mavazi, tunamkosea Mungu sana. Wanapotutazama watu fulani ambao hawana mapazia ya macho yao na miili yao imekufa kufa, basi wanaingia tamaa, wanafanya dhambi. Wewe uliyesababisha kwa mavazi yako. Halafu ni Mkristo, unampenda Yesu, unasali, unamtukuza Bwana, tayari umemkosea Mungu, umemkwaza na mwingine kafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo utakuta hata mabinti zetu wanapita mlangoni kama hapo, wanaingia ndani, nguo zao zinaangaza, baba yuko ndani, wala heshima haipo. Zamani sisi baba akiwa ndani amekaa, hata ukienda kuongea naye baba lazima upige magoti, utaongea na baba. Kiti alichokalia baba sisi tulikuwa hatukalii. Watakwambia wipati ng'ala, kumbe sio ilikuwa ng'ala, ilikuwa ni heshima, ulikuwa ni utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tumeondoka kwenye utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo turudi kwenye utaratibu. Kuna vitu vingine tumesema desturi nyingine hazifai, hazifai. Kuna nyingine zinafaa, tumefuta zile zisizofaa, zisizompendeza Mungu, zile kweli tumefuta na tufuta na tufuta kabisa na tufuta. Lakini juu ya malezi na mavazi na maisha ya kuendelea kuishi kumtumikia Mungu, hayo tuyarudishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mavazi ya mwanaume avae mwanaume, mavazi ya mwanamke avae mwanamke. Ndio maana nimesema tuwafundishe watoto bado wakiwa wadogo, tuwafundishe kuvaa magauni, tuwafundishe kuvaa sketi, wasivae suruali peke yake. Suruali ile ni vazi la mwanaume. Leo madukani zipo suruali za wanawake, si zimetengenezwa kwa ujuzi wa wanadamu kama wale wachonga sanamu. Sina wachonga siku shetani mbinguni anatushtakia kwa Mungu. Wewe Mungu, mbona fulani unamzingira kwa wigo wa moto? Mbona anavaa suruali? Inawezekana umeokoka, mbona amevaa suruali? Utamlindeje? Mbona amevaa suruali na wakati suruali sio yake? Maandiko yako yanasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunashtakiwa, tutake tusitake, tunashtakiwa. Kwa hiyo turudi kwenye utaratibu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa la leo, hata ikiwa yeye Paulo hayupo, hata ikiwa yeye Yesu Kristo ameondoka katika dunia hii, yupo katika ulimwengu wa roho, yuko mbinguni, anasema utaratibu huu msiondoke, msiuache. Unajua watu wengine wanaonaga leo mwinjilisti hayupo, siendi kanisani. Leo mchungaji hayupo, siendi kanisani. Sasa wewe unataka kuonekana kwa mchungaji, unataka kuonekana kwa mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa ule utaratibu, kama ni mwinjilisti ameuweka wa ibada, uendelee, kwa sababu sio wake, ni wa Mungu. Mungu aendelee kutuona sisi katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho Mungu yupo pamoja na sisi, Mungu Yesu yupo pamoja na sisi. Paulo anawaambia Wakolosai wasiache, hata ikiwa yeye hayupo atakuwa pamoja nao katika ulimwengu wa
Amen.
Kwa hiyo ulimwengu wa roho unabaki pale pale. Leo sisi tulipo hapa, usije ukasema mimi naenda kanisani kwa sababu niendeke tu kanisani. Hapana, unapokuwepo hapa Mungu anakuhudumia kama wewe ulivyojiandaa, kwa sababu ni kazi yake kukuhudumia kupitia Roho Mtakatifu. Yeye aliagiza. Kwa hiyo utaratibu tulionao sasa tunaongozwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuunganisha moja kwa moja na Mungu, anatuunganisha moja kwa moja na Yesu. Kwa hiyo Mungu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, nguvu ya Mungu iko hapa, ipo pamoja nasi, inatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutazame sana mambo katika yaani tutazame mara nyingi tunapoona hao watoto wamevaa mavazi yasiyompendeza Mungu, huwa tunaingia umeharibu utandawazi. Si huwa tunasema hivyo jamani? Utandawazi umeharibu watoto. Kama utandawazi umeharibu watoto, wewe umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Utandawazi si umekukuta wewe? Au utandawazi umeukuta wewe mzazi, umeukuta utandawazi? Sisi tumeukuta, umetukuta, umekuja nyuma. Sasa sisi tumemeza kusema watu wameharibika kwa ajili ya utandawazi. Wewe kwenye utandawazi wewe unafanya nini juu ya malezi, juu ya utaratibu wa Mungu? Je, kitabu hiki ulitangulia utandawazi kabla ya Biblia, kabla ya neno la Mungu? Silitangulia hii jamani, na maagano mawili, jipya na la kale na jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazazi, tusijitetee juu ya utandawazi, tufanye kila mtu kwenye jukumu lake, asimame kuitengeneza familia isimame vizuri, watoto tuwalee katika maadili ambayo neno la Mungu tunajifunza juu ya Mungu. Wimbo wa kuabudu wote tutamshukuru Mungu. Pale tulipokosa, naomba uingie toba. Pale ulipoenda sawa, Mungu anajua. Amen.
Amen.
Karibu wimbo wa kuabudu.
Twaja mbele zako Bwana wa mabwana, twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana, twaja.
Twaja mbele zako Bwana, Wamama wana neno. Wamama ni watumishi wa Mungu. Wamama wana neno ndani yao. Wamama ni watumishi wa Mungu. Wamama wana neno ndani yao. Wanawake wampendao Bwana Yesu ni jeshi kubwa. Ni jeshi kubwa. Wanawake wampendao Bwana Yesu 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 ni jeshi kubwa. Maisha ya daima. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama ishi sasa.